Mheshimiwa Juma Kombo Hamad, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, pamoja na majibu ya Mheshimiwa Waziri, naomba nimuulize masuala mawili ya nyongeza. Mheshimiwa Spika, ni ukweli usiopingika kwamba yapo matukio ambayo yalitikisa sana ya aina hii Tanzania. Matukio haya ni pamoja na kitendo cha jaribio la mauaji ya Mheshimiwa Tundu Lissu, tukio la kutekwa kwa Mohamed Dewji, tukio la kutekwa, kupigwa na hatimaye kuuawa kwa Mheshimiwa Ali Juma Suleiman pale Unguja, matukio ya Kilwa na matukio ya kutekwa vijana saba pale mkoa wa Kaskazini Pemba, jimbo la Mtambwe. Je, Mheshimiwa Spika, serikali inatuambia kwamba pamoja na matukio haya makubwa na mazito na ya kutisha, ndo ni mtu mmoja tu hadi sasa ambaye amekamatwa na kuchukuliwa hatua. Swala A. Swala la pili, Mheshimiwa Spika, naomba kutaka kufahamu, je, serikali ipo tayari sasa kuunda tume ili kuchunguza matukio haya, kuyabainisha na kuwabainisha wanaohusika na matukio haya ili kuchukuliwa hatua za kisheria?
Majibu ya maswali hayo mawili, Mheshimiwa Naibu Waziri Mambo ya Ndani ya Nchi, Injinia Hamad Masauni, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Juma Kombo Hamadi, mbunge wa Wingwi, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ametaja matukio mbalimbali na tofauti kadhaa ambayo yametokea kwa wakati tofauti. Nataka tu nimthibitishie kwamba matukio haya kila moja Jeshi la Polisi linachukuliwa kwa uzito ambao unastahili, na yapo katika hatua mbalimbali za upelelezi. Yako ambayo upelelezi wake umeshakamilika na yameshawasilishwa kwa DPP, yako ambayo mengine yapo hatua hata zaidi ya hapo, na mengine yapo katika hatua za upelelezi. Kwa hiyo kuyazungumzia kwa pamoja matukio ambayo ni tofauti na yana mazingira tofauti inakuwa ni changamoto. Hata hivyo nimthibitishie kwamba kwa sababu suala la upelelezi mchakato, ni imani yetu kwamba matukio haya yataweza kufikia katika hatua nzuri na hatimaye haki itaweza kupatikana. Lakini kuhusiana na hoja yake ya tume, sijaelewa tume ya aina gani ambayo anazungumzia, lakini nataka nimthibitishie tu kwamba Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi pale ambapo imekuwa ikipokea malalamiko mbalimbali ambayo yanapelekwa katika vyombo vyetu vya usalama kama jeshi la polisi, tumekuwa na utaratibu wa kuunda tume. Kuna tume mbalimbali tumekuwa tukiunda, zimekuwa zikifanya kazi vizuri. Kwa hiyo si jambo geni, Mheshimiwa Spika.
Ni somo kwa watu wote, na vijana wenzangu mlioko hapa, kina mama, Dani ametupa somo kwamba katika maisha hutakiwi kukata tamaa. Simamia kile ambacho unakiamini, weka malengo ukiamini kwamba upo wakati wa Mungu.